Kwanza kabisa kikubwa kabisa labda niwape pongezi Yanga Africa kwa maana kwamba wamekuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League msimu huu, na nafikiri kwamba wame deserve kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kwangu mimi kwamba niwape pongezi kwa kuchukua ubingwa. Kuelekea katika mchezo wetu wa kesho, kama nilivyokuambia tulifika salama hapa Mbeya na jana hatukuwa na muda mkubwa sana wa kufanya maandalizi kama unavyojua hizi mechi zimekuwa karibu karibu, lakini jana tulifanya recovery kidogo na leo tumeendelea na mazoezi yetu kuelekea katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Yanga. Kwa hiyo tunatambua kabisa kwamba ni mechi muhimu kwetu, ni mechi ya heshima kwetu kupata matokeo mazuri, na mategemeo yetu na dhamira yetu ni kuona kwamba katika mchezo wa kesho tunapata matokeo mazuri, ingawa tunatambua kabisa kwamba tunacheza na timu nzuri kama mwanzo nilivyosema kwamba Yanga ni timu nzuri. Kwa hiyo sisi kama Prison dhamira yetu ni kuona kwamba katika mchezo wa kesho tunakuwa na mwendelezo wa matokeo mazuri katika ligi kuu ya NBC Premier League. Kama unavyojua tumeshinda mechi 5 mfululizo nyuma huko. Kwa hiyo mechi ya kesho tuna imani kabisa kwamba vijana watafanya kazi nzuri, watacheza kwa kujituma, watacheza kwa maarifa kama ambavyo tumewafundisha kwenye uwanja wa mazoezi, na mwisho wa siku tutapata matokeo mazuri. Mimi nafikiri historia imepita kwamba walitufunga au tumewafunga katika mchezo uliopita, lakini kwa mchezo wa kesho maana yake focus yetu imeangalia katika mchezo wa kesho dhidi ya Yanga. Kwa hiyo katika mchezo wa kesho sisi kama sisi tunaamini kabisa kwamba maandalizi yetu yako vizuri, kila kitu kimekamilika kwenye uwanja wa mazoezi, vijana wetu wako vizuri, saikolojia iko vizuri, yani mambo yote yako vizuri. Kwa hiyo mimi binafsi nione kwamba naona kabisa kwamba katika mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mgumu ambao hautakuwa mchezo rahisi, lakini tuna imani kabisa kwamba sisi kwa upande wetu tutapata matokeo mazuri. Na mwisho wa siku niseme kwamba tunaweza kuvunja hiyo Yanga. Tunajua katika mchezo wa kesho kwamba wanakuja kukabidhiwa kombe. Kwa hiyo matarajio yetu na dhamira yetu ni kuona kwamba mwisho wa siku, mwisho wa mechi basi wanakabidhiwa kombe huku wakiwa na huzuni. Maana yake tumwangalia Yanga pamoja kwamba maana yake kuna mazuri yao ambao walikuwa wameyafanya katika mchezo uliopita, walipata magoli 3, maana yake sehemu ya ushambuliaji walikuwa wazuri zaidi, lakini sehemu ya ulinzi maana yake kulikuwa na madhaifu. Kwa hiyo tumeyafanyia kazi. Kama tumeyafanyia kazi kwenye uzuri wa ushambuliaji wao na udhaifu wa ushambuliaji wao, tuna imani kabisa kwamba katika mchezo wa kesho basi vijana watafanya kazi nzuri na mwisho wa siku tutapata matokeo ambao kila mwana Prison anategemea kuyapata katika mchezo wa kesho.
Kwenye uwanja wetu wa mazoezi tushajiandaa vizuri, tupo tayari kuwakabili Yanga. Huwa hatumkamii mtu mmoja, sisi tunacheza kama timu, na mafundisho ya walimu wote wanafundisha timu kucheza kitimu, sio kucheza mchezaji mmoja mmoja. Ndio maana ukiangalia timu kama Tanzania Prisons, kutoka tunaanza mechi ya kwanza hadi tunamaliza mechi ya mwisho kesho, huwa hatubadilishi staili yetu ya kucheza. Kwa hiyo hatuwezi kumwangalia yeye au kumwangalia mchezaji mwingine, kila mtu anafanya kazi yake. Kwa hiyo kila mtu anafanya kazi yake ndio inatokea kucheza kitimu. Lakini hatumwangalii kuwa Fiston tumkamie sana yeye, labda tuna nia mbaya na yeye, hapana. Uchezaji wetu na mafunzo yetu tunayofanya mazoezini tunakuja kukifanya kwenye mechi.